Sawa, tunakuhesabia kama ni moja wa MCs expensive sana kwa Tanzania, lakini kwa vile ambavyo hata watu wanavyoongea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwa kazi zako ambazo unazifanya zinajionyesha kwa watu, lakini pia umekuwa ukisimamia kwenye harusi kubwa sana za viongozi, watoto wa viongozi. Huwa inakupa pressure? Labda nianzie hapa pale ambapo unajua leo unaenda kusimamia kazi ya mtoto wa kiongozi fulani, kwa sababu nimeona kuna harusi kadhaa za watoto wa viongozi umekuwa ukizisimamia. Huwa inakupa pressure kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, hainipi pressure bali inanipa excitement. Yaani nakuwa na shauku zaidi kwa sababu naona kabisa na sehemu nyingine ambayo mlango unafunguka, unajua kwamba nikitoka kwenye hii shughuli like I won't be the same again, labda kama nilivyofanya shughuli nyingine za kawaida, kwa sababu kutoka pale hizi simu zinaita, network inaongezeka, unajua. Kwa hiyo mimi inakupo hainipi pressure zaidi, inanipa ile excitement like I can't wait, umeona, kukua pale kwenye stage na kufanya mambo yangu watu wayaone waweze kufurahia. So nakuwa sina pressure.
What I know, waga unakuwaga booked almost miezi hata 6 au mwaka mzima. Ilishia kutokea labda au kwenye hizi harusi ambazo zimetokea za watoto wa viongozi, walikubook muda ambao tayari ulikuwa booked?
Of course ishatokea na sio mara moja, sio mara mbili. Yes, inatokea na kama nimejaa nakuwa nimejaa, unajua. Labda inatokea labda kama ni issue ya Mheshimiwa Rais. Unajua Mheshimiwa Rais ni maelekezo. Ikiwa ni Mheshimiwa Rais, Gara B unajaa kwenye siku yangu. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais inakuwa ni maelekezo, kwa namwambia tu mteja kuna shughuli ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni kitu ambacho hauwezi kukiepuka. Unajua hata kama kuna kumbi imeshachukuliwa Mlimani City pale waulize kama kuna mtu amebuku, lakini Mheshimiwa Rais akiwa na jambo lake ukumbi wanauachia. Kwa hiyo kwa Mheshimiwa Rais inakuwa ni maelekezo. Kwa wateja wengine inakuwa sasa ndo kuangalia siku gani ambayo anaweza akapata ili niweze kumfanyia. Kwa hiyo yeye ana cheki ratiba zake, alafu nafasi inapatikana kwangu na mimi naua. Yeah.
Isha kutokea labda nimekubook, tayari tumeshaongea maongezi kila kitu, nafasi siku fulani nataka shughuli yangu, alafu akatokea mtu mwingine naye akakutaka kwa siku hiyo akaongeza kibunda, ukamkubalia huyu ambaye ameongeza kibunda, au aga unasimama na msimamo wako?
Well, inatokea na inatokea like mtu anaongeza kibunda kwa mfano ana double kile ambacho umelipwa au ana triple kile ambacho umelipwa, maana Gara B nakuhitaji kwenye siku, lakini sasa inatokea mimi tayari na commitment na Nick, si ndio? Nick amekwisha fanya booking miezi 3 kabla, na yeye ndo anategemea nifanye jambo lake. Kwa hiyo naomba tu I'm sorry, yeye abadilishe tarehe nipate au atafute MC mwingine. Kwa hiyo mimi nakuwa mwaminifu kwa kiasi hicho, na labda itokee sasa mteja sasa ndo anabadilishe tarehe alafu mimi nakwenda kufanya jambo lake, au labda kama itokee labda huyu mteja ambaye amebook labda amepata emergency, labda shughuli imekuwa cancelled, ndipo ambapo anakwenda kufanya shughuli ya mtu mwingine. Kwa hiyo ndio natangaza, bwana, kama ulinikosa siku fulani, nafasi hivi imepatikana, karibu. Kwa hiyo simu zinaita, tunaenda tunaua.
Nimeshuhudia kwa mara ya kwanza umekuwa heartbroken mara baada ya dada yetu Jacqueline Wolper pamoja na mume wake Rich Mitindo kutangaza kuachana. Actually Wolper ndo ametangaza kuachana na aliyekuwa mume wake, na wewe ni mmoja wa watu ambao anaweza kusema ulisherehesha siku ya surprise, nadhani ilikuwa siku ya engagement. Yes man, ulijisikiaje kwanza mara baada ya taarifa zile, lakini pia unadhani ilikuwa sahihi kwa Wolper kuposti kwenye mitandao ya kijamii Instagram kuwa sasa nimeachana na baba wa watoto wangu au mume wangu?
Well, najisikia vibaya kwa sababu nilihusika kwenye ile siku ya furaha, unajua. Kwa hiyo mimi kuwa involved moja kwa moja na kuwa ni sehemu ya maisha yao moja kwa moja kwamba Gara B alikuwepo, kwa hiyo kwenye hiyo furaha. Kwa hiyo kama kinatokea mivunjiko kama hiyo, mimi inakuwa inanikata. Nafikiri we once talk, mimi na wewe tushazungumza kwamba kama nakuwepo kwenye shughuli waga naumia sana nikiona hata wanandoa kawaida tu wakiwa wamekuta kwamba wameachana. Kwa hiyo nilivyoona ile taarifa niliumia na nikawa check kila mmoja kwa nafasi yake. Bwana, hii ni kweli? Umeona? Wolper akasema ni kweli. Kwa sababu unaweza jua wasanii labda kuna project inakuja na nini, ikomcheki Rich akasema da. Unajua nani mambo ya hasira na nini. You see, so nikaona kabisa hapa these guys are serious. Kwa hiyo nimeonyesha tu kuvunjika moyo na it was a beautiful surprise, nilikuwepo pale, lakini ndio hivyo imekuwa the bad ending, you see. Na kuhusu kupost kwenye mitandao ya kijamii sioni kama kuna ubaya yeye kuweka hadharani kwamba I'm no longer with this guy, au Rich kusema kwamba I'm no longer with Wolper. Na nafikiri pia kama amesema Jackie, sio mbaya hata Rich pia kama akanaweza akasema pia sawa, ku clear the air. Wale ni watu maarufu, ni watu ambao watu wanaoangalia. Kuna wengine walikuwa wanafurahishwa na kapo yao, maendeleo wanayofanya, wana watoto. Kwa hiyo wanavyoendelea vizuri, mtu anakupa anavutia. Kwa hiyo inapofikia time kwamba Mambo sio mazuri, umeona kama tulivyoona, na kusema pia nakopo sio mbaya, kwa sababu watu wanatakiwa kufahamu kwamba yule ni binadamu, umeona, kama alivyo binadamu mwingine. Kwa hiyo kwa yeye kusema kwamba labda mahusiano yake yamefikia ukingoni, kuna mtu mwingine pia anapona, umeona kwamba da mtu labda alikuwa amekata tamaa kwenye maisha kwa sababu ya amekuwa heartbroken na nini, kumbe maisha lazima afanye, lazima aendelee. Kwa kama imetokea kwa Wolper, inaweza kutokea kwa mtu mwingine pia, si ndio? Yeah, so sio kitu kibaya kusema kwa sababu hajavunja sheria na walisema public wakati wako pamoja. Kwa hiyo kusema kwamba ameachana pia sio mbaya. Yeah.
Naamini moja ya kitu ambacho watu walikuwa wanakitamani kukiona ni kwenye couple za Harmonize ni kuhusiana na yeye kutaka kuoa, lakini pia isha kukutagi kuwa ni moja wa MC ambaye anawakubali, lakini pia atamani pia kufanya kazi na wewe na vitu kama hivyo. Harmonize amekuwa ni na mfululizo wa kuachana na watu ambao yeye amekuwa nao kwenye mahusiano. Wewe ni mfanyabiashara, ni MC, ukiona watu wapo kwenye mahusiano na nini, unaona hela ile pale na yes, fursa ile pale. Harmonize huwa anakukata labda na zile promises zake na nini, kwa sababu ukiwa kama nilivyosema ni mfanyabiashara, unaona ile fursa ile ni pesa pale nitaokota na nini.
Of course anakuwa anazingua. Kama kuna siku alinitania akaniambia, "Oya, narudiana na dada." Juzi kati fulani hapa akanicheki, bwana, narudiana na dada. Dada gani? Akaniambia K. I was like, seriously? Akasema angalia, ushaona hela. Mimi nikajua mwanangu naokota, akaniambia angalia, ushaona hela. Kwa hiyo akanipigia, alikuwa na issue nyingine, lakini alianza na hiyo. Kwa hiyo I was like, ah, huyu jamaa huyu. Kwa hiyo ananikata kwa namna moja ama nyingine, lakini mwisho siku Harmonize bado kijana mdogo, unajua mwenye mafanikio makubwa kwenye kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo it's like anakuwa na options nyingi, na wakati mwingine disappointment zinapotokea anatakiwa anakuwa makini kidogo, na mwisho siku ndo kama nilivyosema, maisha lazima afanyaje, lazima aendelee. Sasa siwezi kumlaumu sana kwa sababu kama nilivyosema muda bado anao, na nafikiri ni time sasa afikie afanye maamuzi ambayo ni sahihi, sababu muda pia usubiri, unajua anatakiwa na familia ambayo iko strong na kuendelea kuna nini, kama unavyoona Billnass na Nandy, of course they are doing good. Umeona katika kapo pia naziombea heri sana, kwa hiyo wanatakiwa waangalie. Kwa hiyo ukiwa mtu maarufu bado unaweza kuwa kuna mahusiano na kufanya vitu vyako vikaenda vile vile. Yeah.
Alikwambia anarudiana na dada. That means Harmonize bado anampenda dada yetu Kajala.
I don't know, alikuwa anaongea kama siara. Hapa alikuwa ananitania. Sasa kwenye level kwamba yukoje naye kihisia. Kwa hiyo na hapo alikuwa ndio ametoka kuachana na Poshy, si ndio? Kwa hiyo kama ana hisia naye au hana, hiyo siwezi kulijibia, lakini alikuwa ananitania. Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa time yako my big brother, nikutakie kila la heri ndugu yangu.
Pamoja sana. Cheers.